Hivi ushawahi kujiuliza endapo siku moja umepima na kugundulika kwamba huna uwezo wa kuzalisha, lakini mkeo anakufuata na kusema yeye ana ujauzito? Je, utachukua hatua gani baada ya kusikia kauli hiyo? Asahau majibu ya maswali yako bwana, naomba niachie hapo chini kwenye comment. Lakini simulizi au mzigo utakupa majibu ya maswali yote unayojiuliza. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha Chris akiwa na mke wake, na Louis Mwamba alikuwa amekuja kuonyeshwa nyumba kwa ajili ya kununua. Na Chris baada ya kuikagua nyumba hiyo kwa muda mrefu sana, Mwamba alikataa kabisa kuinunua nyumba hiyo, maana alisema hii nyumba ipo mbali na mjini. Lakini hili jambo lilikuwa tofauti kabisa upande wa mke wake, maana binti alionekana kuipenda sana nyumba hii, maana binti alimwambia mume wake kwamba hii ni moja ya nyumba ambayo alikuwa anatamani sana siku moja aje kuishi, na endapo akienda kutafuta nyumba sehemu nyingine, hilo jambo hatakubaliana nalo kabisa. Lakini Chris naye alishindwa kabisa kumuelewa mke wake, maana Mwamba alisema yeye hawezi kabisa kuishi mbali na mjini, hivyo ni bora watafute tu nyumba nyingine. Lakini mazungumzo kati ya Chris pamoja na mke wake akiwa yanaendelea, kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa ndio mfanyakazi wa nyumba hii, na umchizi alimwambia Chris kwamba hii ni nyumba kali sana, na endapo asipoichukua hii nyumba basi hawezi kuja kuipata nyumba kali kama hii. Asa Chris baada ya kuona kila akizungumza na mke wake, mke wake hataki kabisa kumuelewa, ilibidi tu akubali kuinunua nyumba hiyo. Na hapo ndipo huja jamaa ambaye ni mfanyakazi wa hii nyumba alianza kumpongeza Chris kwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Chris alikataa kabisa kupokea mkono huo, akamwambia mke wake inabidi waondoke. Na binti naye kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi akubali tu kumsikiliza mume wake. Lakini binti akiwa anataka kuondoka, kwa bahati mbaya sana alijikwaa na kutaka kudondoka, lakini mwamba kwa sababu alikuwa yupo karibu alifanikiwa kumuokoa mke wa Chris. Lakini kwa hali ambayo sio ya kawaida, ghafla mshikaji alianza kumwangalia mke wa Chris kwa jicho la mahaba vibaya mno. Ila Chris naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo, mwamba alianza kuhisi huenda kuna kitu hakipo sawa, na hapo ndipo mshikaji akaanza kumkanya mke wake na kusema hapendi kuona akiwa na ukaribu na Kevin, na endapo siku moja akija kugundua kwamba kuna chochote kinaendelea kati yao, basi watakuja kuhama kabisa nyumbani hapa. Na binti naye ilibidi akubali tu kumsikiliza mume wake. Lakini siku ilipopita, binti pamoja na mume wake walihamia kwenye nyumba ambayo alikuwa ameinunua. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakiwa wanaendelea kuhamisha vitu ndani ya nyumba hiyo, ghafla pale pale Kevin alitokea na kuanza kumzuia mke wa Chris na kusema hutaki kufanya kazi ngumu kama hizi, hivyo nahitaji nikusaidie. Sasa Kevin akiwa anaendelea kuzungumza na Ella, kwa bahati mbaya sana Chris alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, lakini Ella alimkatalia kabisa Kevin na kusema hivi vitu atavibeba yeye mwenyewe. Lakini Kevin kwa sababu alikuwa ni mbishi sana, mwamba alisema yeye anachohitaji ni kumsaidia Ella. Lakini binti naye baada ya kuona mshikaji amemforce kwa muda mrefu sana, ilibidi akubali tu jambo hilo. Ila Kevin kwa sababu alikuwa anajiamini sana, mwamba alianza kumsifia Ella mbele ya mume wake na kusema hajawahi kuliona begi ambalo linanukia harufu nzuri kama hii, lakini anaamini huenda Ella atakuwa ananukia harufu nzuri zaidi. Sasa binti naye alistuka sana baada ya kuona mshikaji anaendelea kumsifia mbele ya mume wake, lakini Ella kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi ashukuru tu jambo hilo. Lakini huku upande wa Chris mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana mwamba alianza kuhisi huenda kuna kitu kinaendelea kati ya Kevin pamoja na mke wake. Lakini siku ikapita na maisha yakaendelea kama kawaida, na Louis Chris akiwa ametulia zake nyumbani, ghafla kuna washikaji zake ambao walikuwa wamekuja kumtembelea, na washikaji walianza kumsifia Chris na kusema hii nyumba ni kali sana na huwezi kuja kupata nyumba kali kama hii. Na washikaji wakiwa wanaendelea kuzungumza na Chris, ghafla pale pale Ella naye akawa ametokea, na washikaji kwa sababu walikuwa wanamkubali sana binti huyu, walifurahi sana baada ya kumwona shemeji yao kwa mara nyingine. Lakini Ella aliwaambia washikaji yao kwamba yeye yupo busy sana jikoni na endapo akimaliza tu kazi hizo basi wanaweza kupiga stori nyingi zaidi. Lakini washikaji baada ya kusikia kwamba shemeji yao anaenda kupika, walisema wanahitaji kwenda kumsaidia, lakini Chris alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye ndo ataenda kumsaidia mke wake. Na washikaji kwa sababu walikuwa hawana namna, ilibidi wakubali tu kumsikiza Chris. Lakini Chris baada ya kufika tu jikoni, mwamba alianza kumfokea sana mke wake na kusema hii kazi ya kupika ni yako, kwa hiyo usitegemee kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja kuifanya kazi hii. Sasa mazungumzo kati ya Chris pamoja na mke wake akiwa anaendelea, Kevin alikuwa ametulia zake dirishani akisikiliza kila kitu, na mchizi kwa sababu alikuwa anamkubali sana Ella, aliamua kumfuata binti na kusema anahitaji kumsaidia. Na Ella naye kwa sababu alikuwa hana namna, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya muda mfupi, Ella pamoja na Kevin walipeleka msosi mezani, lakini Chris baada ya kushuhudia tu jambo hilo, mwamba alistuka sana, maana alikuwa hapendi kabisa kuona Kevin akiwa na ukaribu na mke wake. Lakini Ella baada ya kuona ni kama mshikaji wake ampata hasira, ilibidi aanze kumtetea Kevin na kusema hakuna chochote kinachoendelea kati yake na Kevin, ila huyu mshikaji alikuwa anamsaidia tu. Lakini hili jambo Chris hakuliamini kabisa, maana mwamba alikuwa anahisi huenda kuna kitu kinaendelea kati ya mke wake pamoja na Kevin. Sasa Kevin naye baada ya kugundua kwamba Chris hamkubali hata kidogo, mwamba alianza kuongea pumba mbele ya Ella na kusema yeye anachohitaji ni kukaa karibu na Ella, maana huu ni moja ya mabinti ambao anawakubali sana. Sasa Chris baada ya kusikia tu kauli hiyo, mwamba ilibidi aanze kumwambia ukweli Kevin na kusema hahitaji kuona wakiendelea kuwa karibu na mke wake, hivyo kuanzia sasa inabidi aondoke ndani ya nyumba hiyo. Lakini washikaji zake Chris nao baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ilibidi waanze kumshauri Chris na kusema hutaki kabisa kumfukuza huyu mshikaji humu ndani, maana endapo Kevin akiondoka humu ndani basi na sisi tutaondoka. Sasa Chris baada ya kusikia kauli hiyo, ilibidi aanze kuwatuliza washikaji zake, lakini mwamba aliendelea kumuuliza Kevin ni nini kinachoendelea kati yake na mke wake, maana yeye hawaelewi kabisa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Kevin aliamua kumwambia ukweli Chris na kusema yeye anampenda sana Ella, na hili jambo limeanza kumsumbua tangu muda mrefu sana, na huwa anajisikia vibaya sana endapo akiona binti amekosa furaha kila wakati, maana yeye anampenda sana Ella na hapendi kabisa kuona binti akiwa anapitia mateso yoyote yale. Sasa Kevin kwa sababu alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea humu ndani, alianza kumwambia Chris ukweli na kusema yeye ambacho hapendi ni kuona Chris akiwa anamtesa mke wake, na hiki ndio kitu Pekee kinachofanya yeye ampende sana Ella, maana huu binti anavumilia vitu vingi sana. Sasa washikaji zake Chris baada ya kusikia maneno kutoka kwa Kevin walianza kumshangaa sana Chris, maana hawakutegemea kabisa kama Chris atakuwa anamtesa mke wake kiasi hichi. Lakini Chris baada ya kuona hili jambo limemuumiza sana, ilibidi amfuate Kevin na kuanza kumwambia ukweli na kusema kuanzia leo inabidi aondoke humu ndani, maana yeye ndo anasababisha mpaka ndoa yake inaharibika. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Kevin, maana mwamba alisema yeye hawezi kabisa kuondoka humu ndani, maana endapo siku moja akubali tu kuondoka basi kila kitu kitaharibika. Lakini binti naye baada ya kusikia kauli hiyo ilibidi amuulize Kevin anamaanisha nini, lakini mwamba alimwambia binti kwamba yeye hamaanishi jambo lolote lile, hivyo anamhitaji binti aje mezani ili waendelee kula chakula, jambo lilofanya Chris apate hasira nyingi sana. Lakini washikaji zake Chris baada ya kuona ni kama mshikaji amezidi kupata hasira, ilibidi wamuite pembeni ikiwezekana wazungumze. Na washikaji walimwambia Chris kwamba hutakiwi kabisa kuwa na hasira, cha msingi ni kukaa chini na mke wako, ikiwezekana mzungumze, maana huyu mshikaji anakuelekea sio kuzuri hata kidogo. Na baada ya mazungumzo hayo washikaji walimwacha Chris na kuondoka. Lakini Chris naye akiwa anaingia ndani alistuka sana baada ya kuona Kevin akiwa anatoa vyombo mezani, na kwa sababu Chris alikuwa ampendi kabisa Kevin, ilibidi aanze kumfukuza mshikaji na kusema humu ndani hakukufai kabisa, hivyo inabidi uondoke. Lakini Kevin aliendelea kuleta ubishi na kusema yeye hawezi kabisa kuondoka, hivyo anaomba msamehe kama kuna chochote ambacho amemkwaza. Lakini binti naye baada ya kusikia ni kama Kevin hataki kuondoka humu ndani, ilibidi amfuate Kevin na kuanza kumuomba aondoke na kusema nashukuru umenisaidia kazi nyingi sana, hivyo inabidi uondoke tu. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Kevin, maana mwamba aliendelea kumsisitiza binti na kusema yeye anachohitaji ni kumsaidia kazi na mwisho wa siku ataondoka. Hasa Ella naye baada ya kuona kila akizungumza na Kevin, Kevin hataki kabisa kumuelewa, binti ilibidi akubali tu kumkubalia Kevin. Lakini Chris naye alimind sana baada ya kuona ni kama Kevin anazidi kumganda mke wake. Hasa Chris naye baada ya kuona hii limezidi kuwa mbaya, aliamua kumuita mke wake na kuanza kumwambia ukweli na kusema hahitaji kuona ukaribu kati yake pamoja na Kevin. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba binti Laundi alianza kumtetea Kevin na kusema huyu mshikaji hana maajabu yoyote yale, hivyo hutakiwi kabisa kuwa na mawazo. Lakini Chris baada ya kuona ni kama mke wake hataki kabisa kumuelewa, ilibidi aanze kumwambia ukweli na kusema endapo siku moja akijua kuna chochote kinachoendelea basi itabidi waondoke tu ndani. Lakini Ella kwa sababu alikuwa anaipenda sana hii nyumba, ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza mume wake na kusema kuanzia leo atajirekebisha. Lakini Chris kwa sababu alikuwa na hasira nyingi sana, bado mshikaji hakutaka kabisa kumwamini mke wake. Lakini Ella kwa sababu alikuwa anajua kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, binti aliamua kumfuata mume wake na kuanza kumwongelea kimahaba na kumwambia mume wake kwamba anaomba sana amsamehe, maana hakutegemea kama issue itakuwa serious kiasi hichi. Na mchizi naye baada ya kusikia tu kauli hiyo, ilibidi akubali tu kumsikiliza mke wake. Ila Kevin kwa sababu alikuwa anampenda sana binti huyo, mwamba alikuwa ametulia zake dirishani akishuhudia kila kitu kinachoendelea, na mchizi alikuwa anaumia sana alipokuwa anashuhudia Ella akiwa anamkisi mume wake. Na Kevin licha ya kwamba alikuwa anampenda sana Ella, lakini laundi mwamba alishindwa kufanya jambo lolote lile. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Lloyd Chris akiwa anajiandaa kwenda kazini, ilibidi aanze kumpa onyo mke wake na kusema inabidi awe makini sana, maana huu mshikaji hamuamini hata kidogo. Na binti ilibidi akubali tu kumsikiliza mume wake. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, binti aliendelea na shughuli zake kama kawaida, na Lloyd alikuwa anawafundisha watu kuhusu maisha ya ndoa kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa binti akiwa anaendelea na kazi, alistuka sana baada ya kuhisi ni kama kuna mtu anagonga mlango, lakini aliamua kukausha tu kama hajasikia jambo lolote lile. Lakini Kevin aliendelea kumsumbua Ella na kusema naomba mfungulie mlango, lakini binti naye baada ya kuona mshikaji amemsumbua kwa muda mrefu sana, ilibidi akubali tu jambo hilo. Ingawa hili jambo binti hakulipenda hata kidogo, maana endapo Chris akiwakuta utakuwa ni msala vibaya mno. Lakini binti ilibidi aanze kumuuliza Kevin, umekuja kwangu kufanya nini? Lakini Kevin alimwambia binti huyu kwamba amekuja kumchukua ili akapate chakula, maana amempikia chakula kizuri sana. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Ella, maana binti alimwambia mshikaji kwamba yeye ametingwa sana na kazi, hivyo hawezi kabisa kuondoka humu ndani. Lakini Kevin kwa sababu alikuwa anampenda sana binti huyu, Loi Mwamba aliamua kumwambia ukweli binti na kusema hutaki kabisa kuwa na mawazo, maana mimi nipo hapa kwa ajili yako, na endapo ukihitaji kitu chochote kile basi usiogope kuniambia. Hasa binti naye baada ya kusikia tu kauli hiyo aliamua kukaa kimya, maana alikuwa hataki kabisa maongezi na Kevin. Lakini hili jambo lilikuwa tofauti kabisa upande wa Kevin, maana bado mshikaji aliendelea kumsumbua binti, jambo lilofanya Ella apate hasira nyingi sana na kuanza kumtimua Kevin humo ndani. Lakini laundi mshikaji baada ya kuona hana namna, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini mchizi aliendelea kumsisitiza sana binti na kusema usiogope kuniambia jambo lolote lile, maana mimi nipo hapa kwa ajili yako. Na baada ya kauli hiyo mshikaji aliondoka. Lakini muda ulisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Lloyd Chris akiwa ametulia zake chumbani na mke wake walistuka sana baada ya kusikia milio ya risasi, jambo lilofanya Chris atoke nje ikiwezekana ajue nini tatizo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mchizi alipofika nje alikutana na Kevin, na alipomuuliza Kevin nini tatizo, mwamba aliamua kumdanganya Chris na kusema alipiga risasi juu, maana alihisi huenda kuna majambazi wamewavamia. Lakini Chris kwa sababu alikuwa na wasiwasi mwingi sana na mshikaji, ilibidi amuulize tena hao majambazi wapo wapi. Lakini kabla Kevin hajajibu jambo lolote lile, mwamba alistuka sana baada ya kumuona Bella, maana huu ni moja ya mabinti ambao anawakubali sana. Lakini Chris naye baada ya kushuhudia tu jambo hilo alianza kumpa onyo Kevin na kusema kuanzia leo sihitaji kuona ukiwa unamzoea mke wangu, na endapo ukiendelea na tabia zako basi nitakufanya kitu kibaya sana. Na baada ya kauli hiyo Chris aliondoka na kuingia zake ndani. Lakini Kevin baada ya kumuona tu binti yule, mwamba alifurahi vibaya mno, maana ni moja ya mabinti ambao anawakubali kinoma noma. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Loy binti akiwa anaondoka kwenda kazini, ghafla Kevin alikuwa Anashuhudia jambo hilo, na baada ya muda mfupi kusogea, Kevin aliingia nyumbani kwa Ella na kuanza kuchukua baadhi ya vitu kwenye nyumba hiyo. Lakini kama isivyo bahati, baada ya muda mfupi kusogea, Ella naye akamfanikiwa kurudi nyumbani hapo. Lakini Kevin naye baada ya kuona tu binti amfanikiwa kurudi, alimfuata na kuanza kumuomba msaidie kubeba mizigo. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa binti, maana binti alimkatalia kabisa Kevin. Lakini Kevin kwa sababu alikuwa anampenda sana binti huyu, alianza kuforce kuwezekana binti akubali kumwachia begi hilo. Lakini kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa amekuja kumleta Ella, baada ya kushuhudia tu jambo hilo, ilibidi aanze kumzuia Kevin, maana alikuwa ashapata taarifa kwamba huyu mshikaji anamsumbua sana shemeji yake. Ingawa hili jambo limuumiza sana Kevin, maana aliona kila akitaka kumuingia Ella, binti hataki kabisa kumuelewa. Lakini baada ya mzozo huo kuisha, binti alifanikiwa kuingia ndani, lakini Ella alistuka sana baada ya kuona kuna baadhi ya misosi ambayo alikuwa ameweka ndani ya friji haipo, jambo lilofanya binti ajiulize maswali mengi sana. Lakini Ella akaona isiwe kesi, maana kuna msosi mdogo ambao ulikuwa mbaki, ndipo aliuchukua msosi huo na kwenda kumpelekea shemeji yake. Sasa huyu mshikaji ni rafiki yake wa damu kabisa wa Chris, na Loi Mwamba alikuwa ameagizwa na Chris aje achukue document, lakini baada ya kushuhudia hali ambayo inaendelea nyumbani hapo, ilibidi amwambie shemeji yake ukweli na kusema hapa nyumbani sio salama hata kidogo, ni bora wewe unashinda ofisini na mume wako. Lakini binti aliamua kumtoa wasiwasi mshikaji na kusema hutakiwi kuwaza jambo lolote lile, maana kuanzia leo nitakuwa nafunga mlango, hivyo Kevin hataweza kabisa kuingia humu ndani. Ingawa mshikaji bado alikuwa na wasiwasi mwingi sana, maana alikuwa hamuamini kabisa Kevin, ila binti aliendelea kumkazania shemeji yake na kusema hutakiwi kabisa kuwa muoga, maana kila kitu kitakuwa sawa. Lakini huku upande wa pili wa Kevin, Mwamba akiwa ametulia zake magetoni anakula msosi. Mwamba alikuwa anakula msosi huku akiwa anaangalia picha ya Ella, maana alikuwa anampenda sana binti huyu na alikuwa anaamini huenda kuna siku moja atampata tu. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, Chris akiwa amerudi kutoka kazini, Mwamba alipata taarifa kwamba bado Kevin anaendelea kumsumbua mke wake, na hapo ndipo mshikaji akaamua kumfuata Kevin na kuanza kumpa kichapo na kusema kuanzia leo hataki tena mazoea na mke wake. Na baada ya kutoa tu kauli hiyo, Mwamba aliondoka. Sasa huu Chris bwana alikuwa ni mmoja wa washikaji ambao alikuwa ni wazembe wazembe sana, maana licha ya kwamba yeye ndo alimpiga Kevin, lakini cha kushangaza yeye ndo alipata maumivu. Lakini binti ilibidi amkande tu mume wake, lakini Mwamba alimwambia mke wake kwamba inabidi waondoke humu ndani, maana hii nyumba haiwafai hata kidogo. Lakini hilo jambo binti alikataa kabisa na kusema yeye hawezi kwenda sehemu yoyote ile, maana hii ndio sehemu pekee ambayo yeye anaweza kuishi. Sasa mazungumzo kati ya Chris pamoja na mke wake akiwa yanaendelea, Kevin alikuwa ametulia zake chumbani akiwa anasikiliza kila kitu, na Ella aliendelea kumwambia mume wake kwamba hawezi kumsikiliza Chris kwa jambo lolote lile, maana Chris amekuwa ni mtu wa kukurupuka kila wakati. Sasa Chris naye baada ya kusikia tu kauli hiyo kutoka kwa mke wake, Mwamba alijisikia vibaya sana, lakini Chris ilibidi aendelee kumsisitizia mke wake na kusema yeye anachohitaji ni kuondoka humu ndani. Lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Ella, maana binti alianza kumchamba mume wake bila kujali jambo lolote lile. Maana binti alimwambia mume wake kwamba kama utaondoka humu ndani basi itabidi waachane, maana wamekaa kwa zaidi ya miaka 5 bila kupata mtoto, hivyo haoni umaana wowote wa kuishi na mwanaume. Sasa Chris naye alishangaa sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mke wake, maana hakutegemea kabisa kama siku moja mke wake atakuja kuongea kauli chafu kama hizi. Lakini binti naye baada ya kuona ni kama mume wake amezidi kushangaa, ilibidi aanze kumuuliza maswali magumu na kusema kama anaona hawezi kuzalisha ni bora amwambie tu kuliko kuishi na mtu ambaye hana msaada. Sasa Chris naye baada ya kusikia tu jambo hilo, mshikaji alijisikia vibaya sana na hapo ndipo akaamua kuondoka. Lakini binti aliendelea kumkamia mume wake na kusema anahitaji kuambiwa ukweli, lakini Chris kwa sababu alikuwa na hasira nyingi sana, Mwamba aliamua kumsukuma mke wake na kumwambia hutakiwi kuniuliza maswali ya ajabu kama hayo. Lakini hayo yote akiwa anaendelea, Kevin alikuwa anashuhudia kila kitu, na hapo ndipo mshikaji akapata chance ya kumfuata Ella na kumwambia hutakiwi kujisikia vibaya kwa jambo lolote lile, maana mimi nipo kwa ajili yako. Na hapo ndipo binti ilibidi akubali kumsikiliza Kevin na kumkumbatia, jambo lilofanya mshikaji afurahi kinoma noma, maana hii ni moja ya ndoto ambayo mshikaji alikuwa anaiwaza kila siku. Lakini siku ilipita na maisha yakaendelea kama kawaida, na Roy Chris akiwa amerudi kutoka kazini, ilibidi amfuate mke wake ikiwezekana afanye mazungumzo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kabla Chris hajazungumza jambo lolote lile, ghafla pale pale Kevin alitokea, na Roy Kevin alimwambia Ella kwamba amemmisi sana, hivyo hahitaji kabisa kumpoteza. Lakini Chris naye baada ya kusikia tu jambo hilo, ilibidi aanze kumfukuza Kevin humo ndani na kusema hahitaji kabisa kuona mshikaji analeta mazoea kwa mke wake. Na Kevin kwa sababu alikuwa hana namna, Mwamba ilibidi akubali tu kuondoka humo ndani. Lakini hili jambo lilimfanya Chris apate maswali mengi sana, maana Mwamba alikuwa hajui uhusiano uliopo kati ya mke wake pamoja na Kevin. Lakini siku zilisonga na maisha yakaendelea kama kawaida, na Roy Ella akiwa ametulia zake chumbani na mume wake, aliamua kumfuata mshikaji na kumwambia kwamba ana ujauzito, jambo lilofanya Chris astuke sana na kuanza kumuuliza mke wake hii mimba ni ya nani. Lakini binti naye aliamua kumjibu mume wake na kusema hii mimba ni ya kwako. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Chris, maana Mwamba alikataa kabisa jambo hilo na kusema hii mimba sio ya kwangu. Sasa binti naye alipata hasira nyingi sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mume wake, na hii ni baada ya kuona ni kama mshikaji ameikataa mimba hiyo. Na hapo ndipo binti alimwambia mume wake kwamba yeye anachohitaji ni kuondoka tu humo ndani. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Chris, maana Mwamba aliamua kumwambia ukweli mke wake na kusema ni kweli hana uwezo wa kuzalisha, na hii alisababishwa na ajali ambayo aliipata miaka 10 iliyopita. Lakini binti kwa sababu alikuwa na hasira nyingi sana hakuhitaji kuelewa jambo lolote lile, alisema yeye anachohitaji ni kuondoka. Lakini Chris naye baada ya kumlazimisha mke wake kwa muda mrefu sana, ilibidi akubali tu jambo hilo. Lakini siku ilipopita, Chris alienda kuonana na mshikaji wake wa kuitwa Obi ambaye ni afisa polisi na kumwambia naomba msaidie kumtafuta mke wake, maana hajui mke wake ameelekea wapi. Lakini Obi baada ya kusikia maelezo hayo alimwambia Chris kwamba anaamini mke wake hajaenda mbali, hivyo atakuwa humu ndani. Cha msingi inabidi wawe wapole tu, maana Maana naamini binti atapatikana. Lakini mazungumzo yakiwa yanaendelea, ghafla Kevin naye akawa anaingia ndani, lakini Chris baada ya kumuona tu Kevin aliamini huenda mshikaji ndo atakuwa yupo na mke wake, lakini Obi ilibidi amtulize Chris na kusema hutaki kuwa spidi kiasi hicho, maana mimi naamini mke wako ataonekana tu. Lakini Chris kwa sababu alikuwa na hasira nyingi sana aliamua kumkataa kabisa Obi na kusema sihitaji tena msaada wako, hivyo mke wangu nitamtafuta mimi mwenyewe. Na Obi ilibidi akubali tu jambo hilo. Sasa huku upande wa pili wa Kevin, mwamba alionekana akiwa amemteka Ella na kusema yeye anampenda sana, hivyo hawezi kukubali binti aondoke kirahisi humu ndani. Lakini huku upande wa pili wa Chris, mwamba alianza kuingiwa na wasiwasi mwingi sana, maana alianza kuhisi huenda Kevin yupo na mke wake, na hapo ndipo mshikaji aliamua kumfuata Kevin na kuanza kumuuliza mke wangu yupo wapi. Lakini hili jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa Chris, maana mwamba alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye yupo na mke wake. Sasa mchizi naye baada ya kusikia tu jambo hilo ilibidi akubali tu kuondoka, lakini mwamba alikuwa na wasiwasi mwingi sana, huku akiwa anaamini huenda Ella yupo chumbani kwa Kevin. Lakini huku upande wa pili chumbani kwa Kevin, Ella alianza kukumbuka vitu vingi sana ambavyo shemeji zake pamoja na mume wake walikuwa wanamshauri kwamba hutakiwi kabisa kuleta mazoea na mshikaji, maana huyu jamaa sio mtu mzuri hata kidogo. Ila binti kwa sababu alikuwa ni mbishi sana hakuhitaji kuelewa jambo lolote lile. Lakini siku zilipita na maisha yakaendelea kama kawaida, na leo Chris akiwa ametoka shopping, kwa bahati mbaya sana akutana na binti mmoja ambaye amfahamu, na huyu binti alimwambia Chris kwamba ile nyumba ni ya baba yangu na baba yangu alikufa miaka mingi iliyopita, na mtu ambaye alisababisha kifo cha baba yangu alikuwa ni Kevin, hivyo inabidi uwe makini sana, maana mke wako naye yupo hatarini kuuawa. Sasa Chris naye baada ya kusikia tu taarifa hizo ilibidi ampe taarifa Obi, na Obi alimwambia Chris kwamba hutaki kufanya jambo lolote lile mpaka mimi nitakapofika. Lakini Chris kwa sababu alikuwa ni mbishi sana, mwamba alikataa kabisa kumsikiliza Obi, na hapo ndipo mshikaji aliondoka na kwenda kumsaidia mke wake. Sasa Chris akiwa anaendelea kumuokoa mke wake, kwa bahati mbaya sana pale pale Kevin alitokea na kumpiga Chris, na mwisho wa siku Chris akapoteza fahamu. Sasa Kevin baada ya kuona mfanikiwa kumtuliza Chris, mwamba aliamini huenda kazi ameshaimaliza, lakini Chris kwa sababu alikuwa ni mjanja sana, mwamba alizinduka na kuanza kumpa kichapo Kevin. Lakini mgogoro ukiwa unaendelea, ghafla pale pale polisi nao wakawa wametokea na kuamlia ugomvi huo, na hapo ndipo Ella akaponea chupuchupu kuuawa na Kevin. Lakini baada ya siku nyingi kupita, Chris alifanikiwa kupima na kugundulika kwamba hana tatizo, hivyo huu ujauzito ni wake, na hapo ndipo safari ya mapenzi kaanza upya kati ya Chris pamoja na Ella. Ase bwana, na mimi sina ziada, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ndio kuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini mimi nakukumbusha tu usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.